Wa Kigelegele, ile siku imefika leo, mnaenda kucheza na Azam FC, mnatoboa?
Hiyo tushatoboa, tunasubiri tukabidhiwa mwali wetu, basi shughuli ziendelee za misherehe, maana sherehe zishaanza kitambo, kwa ni mwendelezo wa misherehe, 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 misherehe. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutufikisha salama siku hii ya leo, kutufikisha salama kwenye tukio muhimu hili la Young Africans kuhakikisha kwamba tunachukua kikombe hiki. Hiki kikombe, alafu unajua mwenyewe mnakosea. Kikombe hiki unajua ni cha Yanga. Kwani mpaka sasa hivi anayekimiliki hiki kikombe ni nani? Si Yanga Afrika ndio bingwa mtetezi. Yaani ina maana Yanga ndio alikuwa anamiliki mikombe yote ya hapa Tanzania. Vikombe vyote Yanga ndio alikuwa anavimiliki. Iwe sijui ni ligi kuu, sijui ngao ya jamii, sijui nini, FA, sijui ya Azamu, Yanga ndio mmiliki mkuu. Kwa hiyo hii ya leo tunakuja kuthibitisha kwamba tunaendelea kulimiliki au tutampunguzia nani miongoni makombe tulionao, tutampunguzia nani? Lakini sisi tunajua makombe haya yote sisi ndio tulionayo. Tulifanya hivyo msimu uliopita kwenye kombe la ligi kuu, tulifanya hivyo msimu uliopita kwenye ngao ya jamii, na tumefanya tena hivyo msimu huu. Yale yote tumeshachukua na vingine vya ziada vya kutoka Ulaya huko, medali za Afrika, you know what I'm saying? Tumeweka ndani pale. Kwa hiyo leo tunaenda tena kuthibitisha kwamba na hili tunaenda kulijumuisha pale ili tukanogeshe sherehe zetu ya wiki ya mwananchi ikafaane, ikawe ya mfano wa kuigwa mpaka na nje za nchi huko.
Kigelegele, wakati unazungumza hivyo, Azam anakuambia msimu huu wametoka kapa, hawana kombe lolote.
Sisi hao
Kwa hiyo kombe lao la kwanza la kulihesabu ni hili ambalo wanacheza fainali leo.
Wanatafuta huruma, wanatafuta huruma kwa sababu gani? Kwani haya wao wametoka kapa, kwani ni wao peke yao eh? Kwani yaani huyo Azam ndio peke yake katoka kapa?
Yeye ndo anajihesabu yeye peke yake.
Kuna mwingine tena hapa yupo hapo pale mtaani kwetu hapa hapa Jangwani. If you from at the Jangwani you go at the mbele kidogo hapa mitaa fulani hapa. Tulipita juzi na kombe letu tukawa tunawadolishia dolishia. Na wao hawajatoka kapa. Mpaka wanajiita wazee wa gundu, wazee wa kutoka hapa tupu. Kwa hiyo yeye asitafute huruma. Hiyo huruma sisi hatuna, na hata kama tutaonekana tuna roho mbaya, kwani sisi ndio tutakuwa wa kwanza? Kwani mbona wengine walikuwa wanafanya hivyo, wanachukua mikombe yote yani kama ndio wao tu, na sisi tulikuwa tunavumilia tu, tunawaacha tu. Kwa hiyo sisi ndio tutakuwa kwamba tuna roho mbaya, ndio tutakuwa wa kwanza. Hatuna mpango wa kumhurumia mtu hapa. Kwa hiyo yeye asitake kutafuta huruma. Sisi hapa tumekuja kutetea vikombe vyetu vyote vya msimu huu, na kombe la Azam Federation la kwetu sisi tunalitetea leo.
Mzee wa Kigelegele Abdul Suleiman Sopu, unaambiwa baada ya kuisha mechi ya ile ya Azam na Coastal Union alibaki hapa kwa ajili ya maandalizi ya mechi ya leo. Uone kwamba maandalizi makubwa yamefanyika kuhakikisha mnaangamia leo.
Yani hiyo sasa ni yale tunaosemaga mambo ya maisha ya tumoshi moshi. Sasa maisha ya tumoshi moshi hayana mpango, hayana nafasi. Hii game sisi tunashinda, na unaona kama hivyo ndio wanaingia hawa. Hawa ni mashabiki zao. Na hao wote hao unaowaona hao mashabiki. Hao wote wa mchongo, hao wote humo ni wote hao makolo. Makolo ndio wamerundikana mle. Mle hamna shabiki wa Azam mle. Jezi za bure. Unaweza kusema mle hakuna shabiki wa Azam mle. Wote waongo, wote wale, wote hao. Hao wote madunduka makolo ndio wamejazana mle. Mimi ndio nakwambia wale wa mchongo, wale wa kukodishwa wa shilingi 5,000 5,000, 2,000 2,000 buku na kajezi hao. Lakini sisi ndio mashabiki wa timu yetu, mashabiki wa kweli. Hii yote kwa yote, sibabaishwe. Sasa sisi tutatishwa na kelele hizi za mchongo. Mtu yule pale mwenyewe anakaa pale anatamani Yanga ishinde. Pale wamekaa tu, yani kimwili unaona wapo kule, ila wale wote kiroho wote wako Yanga wale. Kimwili wapo kule Azam, lakini kiroho wote Yanga, na wengine labda mengine madunduka mle yako mle hivyo.
Hao unaona kabisa mashabiki wamekuja kwa bashasha kweli kweli,
Sio wale, sio Azamu.
wamevaa jezi ya Azam.
Hamna.
Ukaangalia.
Wale mpala Azamu hamna. Wale watu wa mchongo, wale mashabiki wa 5,000 5,000, 2,000 2,000, bukujelo na katisheti, anapona katisheti. Lakini mashabiki wa kweli ni sisi Young Africans, tuko hapa kwa ajili ya kubeba kombe hili, ndicho kilichotuleta hapa.
Hatujaja kuangalia hawa sijui ndio unawaonaga haya timu ikienda sijui wapi, ulishawaona?
Hawana hela.
Leo tu kwa kuwa wamesikia hawana pa kwenda. Hiyo Kolo msimu mzima katoka patupu na wao patupu. Wao ndio wameungana ungana sasa waje 5,000 5,000 2,000 2,000 kuja wapambane. Sisi tunawaambiaje? Sisi tupo kwa ajili ya kutetea vikombe vyetu. Kwa hiyo yote kwa yote niwaambie mashabiki wa Young Africans, haya angalia haya wako wapi?
Wamerudishwa, Hawatambuliki, Hawatambuliki.
Hao wamerudishwa. Wao hapa sio pa Bukujela bwana, hapa sio pa 1500, hapa VIP bwana.
Kwa hiyo mzee wa vigelegele unasema wale wamerudishwa,
Wamerudishwa.
Hawatambuliki.
Hawatambuliki.
Wale sio Bukujela 5,000 5,000. Waende uani huko. Mimi nitaka nishangae. What? What is that? Hao. Wapi? Ni siku ya kurelax, mwana Yanga kula nyama nyamaza. Sisi hao Dar es Salaam Young Africans can't believe your eyes what I'm telling about from heart. We are champions for every kombe kurareki. Tumekuja
tupige kigeregere kuelekea kwenye fainali ya baadaye.
Sisi yao, sisi yao, sisi yao.
Young Africa.
Sisi yao, sisi yao, sisi yao.
Oh Young Africa.
Machampioni, machampioni, kweli mabingwa.
Oh Young Africa.
Sisi yao, sisi yao, sisi yao.
Oh Young Africa.
Kula chuma hicho. Asante.
Shukrani sana.